Bwana.
Ibenge?
We mzee wa Angola?
Wewe sio Ibenge.
Ah bwana, hebu tulia bwana, mimi Ibenge.
Wewe sio Ibenge.
Ama kweli ukistaajabu ya kunguru utaona ya mapupu. Mi Ibenge.
Una uhakika ni Ibenge?
Jamani. Ama kweli best ya mbu champagne yake damu. Mimi hapa Ibenge. Hebu nione. Si mimi hapa bwana Ibenge.
Ibenge mwenyewe?
Ndio mimi.
Ah, hebu fanyaje?
Nini jino?
Kijino hicho.
Ndio chenyewe mwenyewe.
Ibenge.
Ndio bwana.
Bwana Ibenge, ile bako naona itakusumbua sana. Nimejaribu kufikiri kutafsiri vitu vingi kichwani mwangu hapa. Nimeona rafiki yangu si ukapoteza wateja. Sasa ili liwe fundisho na kwa watu wengine majirani wanaokuchezea chezea, tutumie bastola.
Ah, jamani, leo ndo nimeamini bangi inanyongwa lakini hajawahi kufanya kosa lolote la uhalifu.
Ha, maiwa.
Bastola ina maana gani?
Ha, sikiliza Bwana Ibenge. Yaani katika hilo tunaweka nukta. Mchawi kwa bastola ni sana mzungu kumtania mchina waluke sote. Bastola kuheshimisha pale. Ni kuwapiga tu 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 wamekwisha.
We, ina maana unataka kuniambia tukienda pale na bastola, ukimlenga mmoja tu pale, ina maana majirani wote kama wanaloga mimi wanapata fundisho, si ndio?
Chali.
We, kachukue kama kachukue bastola kama ipo, tuondoke zetu sana.
Ha, mai wangu. Katika hilo
Umenielewa sana ndugu yangu? Kwa hiyo pale tukienda tunapiga kila mmoja bastola. Kama kuna jirani alikuwa analoga, akisikia kishindo cha bastola lazima akili mkae sawa, si ndio?
watapoteleana.
Maana hata wewe ndugu yangu amekukomoa sana, umenielewa?
Ha.
Miwani wamechukua, kofia wamechukua sana.
Kuhusu miwa niipo, nitoka naye huko Sandauni.
Ah, kwa hiyo ndani una miwani kama ile unayo mingi.
Kama yote.
Basi wewe ikachukue, mimi nakusubiri.
Ngoja nichukue bastola tukanyooshe.
Ah, wewe chukua bastola.
Mai wangu, imeisha hiyo.
Bwana.
Bwana Ibenge, imeisha.
Yaani na leo ndio nimeamini hata bungeni pale kuna spika lakini hajawahi kufunga rusharo. Jamani.
Mimi sio binadamu wa kawaida. Mimi sikimbiriki. Ukiendelea kuyafanya haya, utapata matatizo zaidi ya haya. Naomba upande Velosa hii.
Sasa Velosa ndo nini?
Naomba upande nyungo hii.
Sasa humu kukaka aje humu?
Panda nyungo.
Haya. Twende.
Hey! We, Yahoo! We!
Jamila! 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 Jamila!
Vipi, mbona mpaka sasa hivi bado umelala? Yes. Salama. Sasa hivi bado umelala? Unaumwa?
Mauzauza tu mama.
Mauzauza?
Kamwambie Ibenge hiki ulichokiona, akiwa tayari kufanya kazi yetu, mali hizi zote zitakuwa za kwake.
Kwa ndo hivyo kama nilivyokuambia.
Kwanza pole mwanangu. Ila mimi ninachokushauri, hebu nenda kwanza kwa mume wako.
Yaani mauzauza nayoyaona kule ni afadhali hata ya hapa mama. Sitamani hata kurudi.
Sawa mwanangu. Mimi ninachokuomba, rudi kwa mume wako. Kamshauri akubaliane nao tu hicho alichokitaka. Na kama atashindwa, basi nitajua mimi jinsi gani ya kufanya au jinsi gani ya kulitatua hili tatizo.
Mama, tatizo le mtu hashauriki, haambiliki. Nishamshauri mara kibao, lakini hataki.
Nenda, hii itakuwa kama ni tilipu ya mwisho. Mimi nitajua jinsi gani ya kulitatua hili tatizo endapo kama atakataa mume wako.
Sawa, mimi nitaenda, lakini unanipa mtihani mzito. Na nitajitahidi kumshauri kadri ya uwezo wangu.